Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ulipo unayenitazama kupitia Promover TV na unayenitazama kupitia Mtu wa Habari Njema TV, nikukaribishe kwenye neno la siku. Naitwa Pastor Paul Mussa Edward, niko nchini Tanzania, Tabora. Karibu sana kwenye neno la siku. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba za simu ambazo ziko chini ya hiyo video. Promover TV, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba hizo hapo zinazoelekeza Promover TV. Unaweza ukawasiliana nami Pastor Paul kwa namba hizo ambazo ziko chini ya hiyo video zinazoonyesha Pastor Paul. Lakini pia unaweza kuwasiliana na Mtu wa Habari Njema TV kwa namba hizo hizo za Pastor Paul. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema ya kuelewa neno la leo ambalo amelikusudia kwako. Haleluya, haleluya. Nikukaribishe sasa kwenye neno la siku. Neno la siku linasema Mungu amekuweka juu ya mataifa na falme. Mungu amekuweka juu ya mataifa na falme. Kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza tutasoma ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, angalia leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hili ni neno la Mungu ambalo Mungu alikuwa anazungumza na Yeremia. Wakati Mungu amemuita Yeremia kuifanya kazi yake, Mungu anajitambulisha kwa Yeremia na kumuonyesha mamlaka na uweza ambao amempa Yeremia. Mungu anamwambia Yeremia, tazama, angalia, maana yake ujue, ufahamu kwamba nimekuweka juu ya mataifa, nimekuweka juu ya falme. Kuwekwa juu maana yake umepewa mamlaka zaidi. Biblia inaposema nimekuweka juu, maana yake umepewa mamlaka zaidi. Maana yake hayo mataifa yako chini yako na hizo falme ziko chini yako, maana yake wewe uko juu ya hizo. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya falme na mataifa. Manake nimekupa nguvu zaidi ya mataifa yote na juu ya falme zote. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini nimekuweka? Anamwambia kazi sasa na malengo aliyomweka mahali pale. Jambo la kwanza anamwambia ili kung'oa na kubomoa. Sasa Yeremia anaambiwa na Mungu, nimekuweka juu ya mataifa na falme, nimekupa nguvu, I give you a powerful. I give you a powerful. Mungu anamwambia Yeremia, nimekupa nguvu zaidi, nimekupa mamlaka zaidi, zaidi ya falme zote, zaidi ya mataifa yote. Jambo kazi ambayo nimeikusudia kwako, kung'oa na kuharibu. Kung'oa nini? Kuna vitu ambavyo vimepandwa na adui kwenye maisha ya watu. Kuna mapando ya magonjwa yamepandwa kwenye maisha ya watu. Sasa kazi niliyokupa Yeremia ni kwenda kung'oa hayo mapando ya shetani kwenye maisha ya watu. Kung'oa mapando ya shetani kwenye maisha ya watu. Kuna watu wamepandiwa mapando ya magonjwa, mapando ya mateso mbalimbali, mapando ya maonezi. Biblia inazungumza kwamba Yeremia amepewa mamlaka ya kung'oa. Kazi ya pili, kuharibu. Tunaharibu nini? Tunaharibu kila falme zinazoinuka kwenye maisha ya watu. Manake ni kazi ambayo Yeremia anapewa, kazi ya pili, kuharibu. Manake amewekwa juu ya mamlaka na juu ya falme na juu ya utawala. Manake yeye ni mtawala kuliko yote. Manake nini? Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kumbe hilo ni neno la Mungu ambalo alikuwa anaambiwa Yeremia, lakini ni neno la Mungu ambalo tunaambiwa leo sisi. Ni neno la Mungu ambayo Mungu anasema nasi leo tuyajue mamlaka yetu aliyotupa. Manake kumbe tumepewa mamlaka juu ya falme zote, juu ya mataifa yote. Manake tuna nguvu kubwa ya kimungu katika dunia hii. Manake kazi ambayo tumetupa Mungu ni kung'oa. Kila baya ambalo limepandwa kwenye maisha ya watu linang'olewa. Kila baya lililopandwa mahali popote kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye familia zao, kwa watoto wao, kwa ndugu zao, kwa wazazi wao. Oh, manake ling'olewe. Kila baya lililowekwa linang'olewa. Tunayo mamlaka ya kung'oa. Sikiliza, jambo la pili ni kuharibu. Kazi ya pili ni kuharibu. Tumepewa mamlaka ya kuharibu. Chochote kibaya ambacho kitaintroduziwa kwenye familia yako, umepewa mamlaka ya kuharibu. Kile chochote kibaya kitakachoachiliwa kwenye kazi yako, umepewa mamlaka ya kuharibu. Kila falme itakayoinuka, Biblia inasema kwamba nimekuweka juu ya falme. Maana yake umepewa mamlaka ya kuharibu kila falme itakayoinuka juu yako. Nguvu za kichawi zitakapoinuka juu yako, umepewa mamlaka ya kuziharibu. Nguvu za giza umepewa mamlaka ya kuziharibu. Sikiliza nikwambie, ni neno la kwako leo. Ni neno la kwako. Mungu anazungumza na wewe siku ya leo kwamba umepewa mamlaka ya kung'oa, umepewa mamlaka ya kuharibu. Jambo jingine anasema kuangamiza. Jambo jingine anasema kubomoa, kuangamiza, kubomoa. Kazi mbili, kuangamiza, kubomoa. Tunabomoa nini? Kuna kuta ambazo shetani huwa anawawekea watu, huwa anawajengea watu. Kuna madhabahu ambazo zimejengwa kwenye maisha ya watu, pengine zimejengwa kwenye maisha yako, zimejengwa kwenye watoto wako. Kila madhabahu ya giza iliyojengwa kwenye maisha yako, umepewa mamlaka ya kubomoa, ya kubomoa. Kila madhabahu, kila ukuta unaokuzuilia kwenye maisha yako, umepewa mamlaka ya kubomoa na kuangamiza. Kuangamiza manake ni kuteketeza, kusambaratisha, kuhakikisha hakibaki chochote kibaya. Kuangamiza, kuteketeza. Umepewa mamlaka. Ijue mamlaka yako uliowekwa juu ya falme na juu ya mataifa. Mamlaka yako itakusaidia kuharibu, kuangamiza, kung'oa, kubomoa. Kitu kingine ili kujenga na kupanda. Sikiliza nikwambie, Biblia inatuambia ya kwamba yule mkulima alipoenda kupanda ngano zake kwenye shamba, Biblia inazungumza ya kwamba wakati wa usiku amelala, adui akaenda kupanda magugu kwenye hizo ngano. Manake ni nini? Manake ni kwamba maisha ya wanadamu yanawindwa kila wakati. Tunawindwa na maadui. Wakati wewe unafurahi, adui anafanya uharibifu. Wakati wewe umepumzika, umelala, adui anafanya uharibifu kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye afya yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako. Adui anafanya uharibifu, anapanda magugu, anapanda mabaya. Manake ni nini? Kumbe tunapoyang'oa yale, tunapanda mazuri kwenye maisha yetu. Tunapanda mazuri ya kimungu kwenye biashara zetu. Tunapanda mazuri kwa watoto wetu. Tunapanda mazuri kwa wake zetu. Tunapanda mazuri kwa waume zetu. Tunapanda mazuri kwa ndugu zetu. Tunapanda mazuri kwenye ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukishabomoa madhabahu, tukabomoa kuta, kazi ambayo tunayo ni kujenga. Tunajenga madhabahu ya Mungu. Tunajenga madhabahu ya Mungu ikasimame kututetea kwenye maisha yetu. Bwana wa Mungu, hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu amekupa. Hayo ndiyo mamlaka ambayo Mungu amekupa. Usikubali kuteswa. Usikubali kuteswa na nguvu za giza. Usikubali kuteswa na wachawi. Usikubali kuteswa na magonjwa. Mungu amekupa mamlaka ya kubomoa, ya kuharibu, ya kuvunja, ya kuangamiza, ya kuteketeza. Usikubali, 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 usikubali kulia wakati unayo mamlaka. Unayo mamlaka. Kuna mahali umeteswa kwa sababu hujaijua mamlaka yako. Nataka uijue mamlaka yako. Ukiijua mamlaka yako, utafanya vyema, utafanya vyema, utafanya vizuri mno.
Usikae na kulia, usimwogope adui, usimwogope mchawi, usiogope magonjwa. Inuka, uijue mamlaka yako, uijue mamlaka yako, ukapambane kwa uweza wa Mungu, utashinda. Nataka nikombe. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Sante Mungu kwa watoto wako wa kike na wa kiume. E Mungu, tunasogea mbele zako na mikononi mwako. Ni kweli Mungu umetupa mamlaka. Tunaomba Mungu nguvu yako, tukaijue mamlaka yetu. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, yapo mambo ambayo yameharibu maisha yetu. Kumbe Mungu umetupa mamlaka ya kuyaondoa. Kwa jina la Yesu Kristo, mpe mamlaka mama huyu akaondoe kila magonjwa yaliyowekwa kwenye familia yake. Mpe mamlaka baba huyu akaharibu kila nguvu za giza zilizomtesa. Mpe nguvu na mamlaka kijana yule akazibomoe madhabahu za ukoo zilizoshikilia maisha yake. Mpe mamlaka binti yule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akang'oe kila mapando mabaya aliyopandiwa kwenye maisha yake. Baba, wape nguvu watoto wako. Kuna mahali wameharibiwa, wanahitaji msaada wako. Wape nguvu ya kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wape nguvu ya kujenga madhabahu mpya. Wape nguvu ya kupanda mbegu mpya, kupanda mazuri, kupanda mema kwenye maisha yao, kwenye familia zao, kwa watoto wao, katika jina la Yesu. Adui asiwatese tena. Waliofungwa na magonjwa na yabomoa kwa jina la Yesu Kristo, na yang'oa kwa jina la Yesu. Kila mapando yaliyowafunga, kila mapando ya shetani na yang'oa kwa jina la Yesu. Magonjwa na yaharibu kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na ziharibu kwa jina la Yesu. Na zibomoa kila kuta, na bomoa kila madhabahu zilizopandwa kwenye maisha yao, na bomoa kila madhabahu zilizojengwa kwenye maisha yao, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za ukoo, nazibomoa kwa jina la Yesu, nazibomoa kwa jina la Yesu, nazibomoa kwa jina la Yesu. Madhabahu nazibomoa kwa jina la Yesu Kristo, nazibomoa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyowatesa, kila mabaya yaliyoachiliwa kwao, na yaondoa kwa jina la Yesu, na yaharibu kwa jina la Yesu, na yateketeza kwa jina la Yesu. Magonjwa na yavunja kwa jina la Yesu, na yaondoa kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila maonezi, nguvu zote za kuzimu ninazivunja kwa jina la Yesu. Mapepo ninayapiga kwa jina la Yesu Kristo, nasambaratisha kila nguvu za giza. Natamka baraka kwenye maisha yao, natamka amani kwenye maisha yao, natamka kufanikiwa kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Wakafanikiwe, wakainuke na wakasonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu umetenda na umefanya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Naitwa Pastor Paul Mussa Edward. Unaweza ukanipata Promover TV na unaweza ukanipata Mtu wa Habari Njema TV. Mawasiliano yangu yako chini ya hiyo video, yameandikwa Pastor Paul Mussa. Namba zangu zote mbili ziko WhatsApp. Lakini pia unaweza kuwasiliana na Promover TV kupitia namba zile ambazo pia ziko chini ya hiyo video pembeni hapo. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Yawezekana unahitaji maombi zaidi na zaidi. Kuna mambo yameharibiwa kwenye maisha yako. Unahitaji tuombe maombi haya ya vita, maombi ya mamlaka. Tubomoe kila madhabahu uliyojengewa, tuondoe kila mabaya uliyopandiwa, tung'oe kila nguvu za magonjwa kwenye maisha yako. Unitafute kwa namba zangu ziko chini ya hiyo video, Pastor Paul. Nitaomba pamoja na wewe mahali ulipo, popote ulipo, nitaomba pamoja na wewe, na uponyaji wa Mungu utashuka mahali ulipo. Neno la Mungu linasema Mungu hulituma neno ili liwaponye na kuwaondoa katika maangamizi. Tutakapoomba, Mungu atatuma neno lake mahali ulipo, litakufikia na litakutoa katika mateso na katika maangamizi ya nguvu za giza. Mungu akubariki, Mungu akupe nguvu kwa jina la Yesu. Amen.